Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia zaidi rehema mtume wa umma Muhammad na ali na ahli zake pia pamoja na maswahaba, nikutakie siku njema wewe ambaye unatazama MTAVASSY TV Online. Kabla ya kuendelea, nikukumbushe usisahau kushare na kusubscribe, pia kushiriki pamoja hapo kwenye YouTube yako, gusa alama ya nembo ya TV channel yetu, alafu pembeni utaona kuna neno communication kwa mkono wako wa kulia ama katikati. Gusa communication, ingiza hapo maoni yako, nini tufanye ili kuboresha huduma yetu kwenu. Karibu sana. Leo hii nitazungumza juu ya ndoto ya tafsiri juu ya tafsiri ya ndoto ya mtu aliyekufa. Mtu anamuona mtu aliyekufa usingizini. Je, nini afanye au nini anaelezwa mtu huyo? Wanazuoni wakubwa wa tafsiri za ndoto wanatuambia ya kwamba kumuona mtu aliyekufa, Allahu a'lam bi asli hadha ru'ya, hadhihi ru'ya, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua asili ya hii ndoto, lakini ndani yake kumesema kuna siri nyingi sana, na tutakuwa tukisoma darasa moja baada ya darasa nyingine. Leo hii nitakwambia ya kwamba kama umemuona maiti kwenye usingizi wako, umemuona maiti kwenye njozi anafanya jambo jema, basi fahamu kabisa kwamba anakuhimiza kuliendea jambo hilo jema. Ukimwona maiti anafanya jambo zuri katika njozi, basi fahamu kabisa ya kwamba maiti huyo anakuelekeza kuliendea jambo hilo jema moja kwa moja. Na pia mtu akimwona anafanya jambo baya, basi anamkataza kulifanya jambo hilo lililokuwa baya na aelekee kuliacha kabisa. Na katika tafsiri nyingi sana za kumuona maiti katika usingizi ni katika mambo ambayo nitayaeleza. Ambaye ataona kwamba maiti anamueleza jambo, kwa mfano akamwambia yeye hajafa, basi afahamu kwamba huyo maiti yupo katika manazili shuhada, yupo katika cheo, yupo katika daraja za mashahidi, kwamba bado anaruzukiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Kuna aya ya Qur'ani inasema hivyo, wapo hai kwa Mwenyezi Mungu anaruzukiwa. Ndiko tafsiri ya aya, ndiyo tafsiri ya ndoto hii inakopatikana. Ama atakayemwona maiti anaumwa, fa innahu mas'ulun an amri dinihi, basi huyo mtu ni mwenye majukumu, ni mwenye kuulizwa juu ya mambo ya dini yake. Atazame katika dini yake, je, ni mkamilifu katika dini? Anafuata misingi ya dini na kisheria? Anafuata miongozo wanazuoni wanayotuambia? Jumla ya ndoto za maiti zina mambo mengi sana ambayo nitajitahidi kuzungumzia kadri ya uwezo mchache huu tuliokuwa nao katika muda huo. Mauti, mtu ambaye amekufa anafasiri pana kama ambavyo nimetangulia kusema, na hayo niliyotanguliza ni sehemu tu miongoni mwa sehemu ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa MTAVASSY TV Online, usiwe na shaka juu ya hili kwa nyakati hizi ambazo tunakueleza. Chochote utakachokiona katika ndoto yako ambacho kinamgusa maiti, tutakifasiri kwa muda huo, kwa sababu tu maiti anagusa sehemu nyingi katika ndoto. Mwingine atamkuta maiti anazungumza, mwingine atamkuta maiti anafanya kadha, mwingine atamkuta maiti anafanya kadha. Kwa hiyo kwa lugha fupi, maiti akisema kitu katika ndoto mtu aliyekufa, basi kitu hicho kitakuwa hivyo hivyo kama alivyokisema, kwa sababu maiti amekufa, hasemi tena. Kwa hiyo hilo jambo aliloliona litakuwa katika tafsiri yake ya mnasaba na kile alichokiona mtu huyo katika usingizi wake. Nikutakie siku njema wewe ambaye unatazama MTAVASSY TV Online. Karibu tena MTAVASSY TV. Usisahau kushare na kusubscribe.